KTN.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo mtazamaji, sasa tuangazie taarifa ya kutamausha. Mchungaji mmoja katika eneo la Mwingi amekamatwa na kufikishwa mahakamani akikabiliwa na mashtaka ya kumdhulumu kingono na kumpachika mimba msichana mdogo mwenye umri wa miaka 14. Msichana huyo mwanafunzi wa shule ya Katuyu amelazimika kuacha masomo kutokana na ujauzito huo ambao sasa ni wa miezi 3. Alipoulizwa alimtaja mchungaji huyo ambaye ni mhubiri katika kanisa na kuenda kwa ajili ya ibada. Chifu wa eneo hilo Simon Kavive anasema uchunguzi zaidi unaendelezwa na maafisa wa polisi. Familia ya msichana huyo sasa inalia haki kutendeka kwa mwanao.
Mjukuu yangu iko na mimba. Nataka serikali ibebe sheria yake, bila ninaweza pata haki yangu kwa hiyo mtoto, kwa mjukuu yangu.
Tumepeleka mtoto hospitali tukapata ni ukweli ako na mimba ya miezi 3, na kufuatilia kumuuliza akatuambia mimba ni ya pasta ambaye anamjua anaitwa Maxwell Mulinge wa Deliverance Church hapa Katuyu. Tumefuata mpaka tukaarrest huyo Mulinge na tukampeleka kotini, na saa hii amefunguliwa mashtaka na kesi inaendelea. Ninatoa onyo kwa watu wa tabia kama yeye, wajue kwamba sisi kama serikali hatuwezi tukakubali mambo kama hayo yaendelee kwa watoto ambao ni wachanga kama hawa. Pastor amechukua hiyo jukumu, amechukua advantage ya ku ruin maisha ya huyo mtoto. Anjue kwamba tutafuata sheria na kama serikali hatuongopi, tutakimbizana naye mpaka mtoto apate haki yake.